E bwana, baadhi ya wadau wameshaanza kujitokeza na kuanza kumsema vibaya DIAMOND Platnumz, na hii ni mara tu baada ya RAYVANNY kununua ROLLS ROYCE. Nadhani kila mtu anaelewa kwamba issue ya RAYVANNY kununua ROLLS ROYCE imekuwa ni moja kati ya mada ambazo zimezungumzwa to the maximum. Yaani ukizungumzia mada ambazo zimezungumzwa sana ni hii issue ya RAYVANNY Boy kununua ROLLS ROYCE. Na ni kitu ambacho kimekuja out of nowhere. Hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia kumuona RAYVANNY Boy akiwa amenunua ROLLS ROYCE, ikiwa tunazingatia kwamba DIAMOND Platnumz ndiye msanii pekee Afrika Mashariki mwenye gari ya aina hiyo ya ROLLS ROYCE. Sasa upande wa RAYVANNY naye kununua ROLLS ROYCE Phantom ni kitu ambacho kiukweli kimewafurahisha watu wengi, na wale watu ambao walikuwa wanamsema sana DIAMOND Platnumz sasa hivi ndo wamepata pointi, wameamua sasa wote wahamie upande wa RAYVANNY na kuanza kumsifia RAYVANNY wakiwa wanamlinganisha na DIAMOND. Watu wameanza kulinganisha kwanza gari ipi ni kali zaidi. Watu wameanza kumsema kwamba DIAMOND bwana sasa hivi amepata mshindani halisi kwenye swala la lifestyle, kwani RAYVANNY naye tunafahamu kwamba amefanya mambo mazito. Of course ukiangalia car collection ya RAYVANNY japokuwa sio kubwa, lakini ana gari ambazo ni mawe, yani gari zote kali, unaelewa? Na kwa sababu jamaa ana gari mbili tu ambazo ukiachana ile Benz, ana gari mbili huyu jamaa ambazo zote ni za Kinyamwezi, tukiachana na BMW namaanisha, kwa sababu tunafahamu kwamba jamaa na BMW alafu alikuwa na G-Wagon. Sasa hii G-Wagon yenyewe pia, hii G-Wagon tu ambayo amenunua RAYVANNY ina make statement, unaelewa? Yani ni moja kati ya gari ambazo za Kinyamwezi haswa. Ana G-Wagon, gari ambayo DIAMOND hana. Unaona? Cadillac Escalade ni gari kali, very classic kwa muda mrefu. Umeona, ni one of the best car of all time kwenye upande wa hata wale mafia bosses wanatumiaga Cadillac Escalade, lakini still sio gari expensive. Umeona, ni gari nzuri sana lakini sio expensive, na almost kila celebrity lazima utamkuta ana Cadillac Escalade. Sasa DIAMOND yeye anazo mbili, lakini they are not expensive. Kwa hiyo hatuwezi tukazihesabu sana. ROLLS ROYCE ya DIAMOND, ROLLS ROYCE Cullinan, one of the best, yani ni gari bora sana. Umeona bwana, bonge moja la gari. Performance, bei. Yani kwenye swala la performance ni gari ambayo ina perform vizuri. Yani unaweza ukaendesha hata ukiangalia wale Waarabu kama nilivyosema katika video iliyopita, ukiangalia wale watoto wa Kiarabu waga wanaenda kudrift na hizi Cullinan, ROLLS ROYCE Cullinan jangwani. Kwa hiyo ni gari ambayo inahimili shuruba, yani gari ya kiume haswa, robust zinaitwa. Lakini upande wa hii Phantom huwezi ukathubutu. Phantom huwezi ukaifanyia vitu vigumu vigumu, yani ni gari classic, yani ya kuuzia sura, sio gari ngumu. Japokuwa ni ROLLS ROYCE, lakini ROLLS ROYCE walivyotoa SUV ambazo ndo Cullinan ambayo DIAMOND amenunua, ile ni gari kali kiukweli. Umeona eh? Lakini kwa upande wa muonekano gari ya RAYVANNY ina muonekano mzuri kwa sababu imetengenezwa kwa ajili ya kuenjoy life. Sasa tukirudi kwenye point ni kwamba hii issue ya hawa wasanii wawili hapa Tanzania kuanza kumiliki gari za aina moja au brand moja ya ROLLS ROYCE imeibua mjadala mzito, kama nilivyokuambia kwamba watu ambao waga wanapenda sana kumponda DIAMOND wameamua sasa wasogee kwa RAYVANNY na kumsifia RAYVANNY wakimlinganisha na DIAMOND, wakisema kwamba gari ya RAYVANNY ni kali zaidi kuliko ya DIAMOND. Hiyo ni mijadala ambayo tumekutana nayo sana huko mitandaoni, na watu hawa bwana ni pamoja na MWIJAKU. MWIJAKU bwana ni mmoja kati ya watu ambao wamejitokeza kuzungumzia hilo swala. Nadhani MWIJAKU tunafahamu kwa muda mrefu sana amekuaga, alikuwa anamponda DIAMOND na alishawahi kumponda DIAMOND face to face. Alishawahi kupanda ile ROLLS ROYCE alafu akaisema kwamba bwana, gari yako mbona ukikanyaga breki inapiga kelele na nini. Ile ni moja kati ya video ambazo zili trend sana. Hebu isikilize kama labda ulikosa au ilikupita au ulisahau. Hii bwana ilitokea mara tu baada ya MWIJAKU kupata nafasi ya kupanda gari ya ROLLS ROYCE ya DIAMOND Platnumz. Sasa nataka uisikilize alafu nikuelezee kitu ambacho amekuja kukizungumza hivi karibuni MWIJAKU baada ya RAYVANNY kununua gari yake na yeye aina ya ROLLS ROYCE.
Baadaye nitakuja na sifa. Nitakuja na sifa zake. Nataka nijue yupi alipaka rangi. Zuchu. Hii nilikuwa nataka nijue Zuchu imepakwa rangi au Ah, ndio nishaichunguza ndani.
Sema hapa hapa. Unasemaje? Umeionaje?
Nimeangalia.
Umeionaje?
Afu Ngoja, unapiga breki.
Umeionaje?
Breki basi unapiga kelele, unapiga breki. Usipige breki. Bam.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho alikizungumzaga MWIJAKU mbele ya DIAMOND, Zuchu na Baba Levo wakiwa wote kwenye ile ROLLS ROYCE ya DIAMOND. Umeona bwana eh? Kwa ni moja kati ya video ambazo zilimake headline. Sasa baada ya RAYVANNY naye pia kununua gari aina ya ROLLS ROYCE ni kwamba MWIJAKU ameenda kuzungumza jambo kuhusiana na hii gari ya RAYVANNY. MWIJAKU amesema kwamba kwa staili hii tegemea chuki kutoka kwa Mwambino, namjua yule mbwa roho yake mbaya.
Umeona bwana, hicho ndicho alichokizungumza Mwijaku kwamba kwa jambo ambalo Rayvanny amelifanya la kununua Rolls Royce ategemee kwamba Diamond atamchukia, kwa sababu yeye Mwijaku anadai kwamba anavyomjua Diamond ana roho mbaya, kwa hiyo basi atamchukia Rayvanny kisa tu amenunua gari ya brand ambayo inafanana na ya kwake, kwa sababu hapo awali tunafahamu kwamba hapa Tanzania bwana, mtu ambaye alikuwa na Rolls Royce alikuwa ni Diamond pekee, lakini Rayvanny naye pia kununua ya kwake moja kwa moja lazima italeta chuki kwa Diamond, kwa mujibu wa Mwijaku. Lakini ukiachana hilo, mtu mwingine ambaye amekuja kuzungumza kuhusiana na hii issue ni Ostaz Juma na Musoma. Ostaz Juma na Musoma bwana ni moja kati ya watu ambao na yeye pia amekuwa akizungumzia sana hizi issue za Diamond, amekuwa akimponda sana Diamond Platnumz. Kwa hiyo na yeye pia amekuja kutia neno bwana kuhusiana na issue ya Rayvanny kununua Rolls Royce, ambapo Ostaz Juma yeye ameposti picha takriban sita hivi za Rayvanny akiwa na Rolls Royce yake nyeupe, na yeye mwenyewe pia alivaa suti nyeupe, viatu vyeupe, nini fresh. Alafu Ostaz Juma akaandika hapa chini kwamba Tanzania kwa sasa hivi imeingia Rolls Royce cars, imeingia Rolls Royce original ya Rayvanny. Na tuna Rolls Royce moja tu hapa Tanzania kwa wasanii ambao ni original. Piga kelele, fanya unanesanesa. Nairobi Gossip Club, nisaidie kuwaambia Wakenya kama kwa sasa hivi Tanzania tuna Rolls Royce moja na nusu. Msanii Rayvanny ameiheshimisha Tanzania. Ehe, msanii Rayvanny ameiheshimisha Tanzania na ameheshimisha Rolls Royce kwa kununua Rolls Royce yenyewe. Hicho ni kitu ambacho amekizungumza Ostaz Juma na Musoma, na ameitagi mpaka peji maarufu kabisa ya udaku ya Kenya inaitwa Nairobi Gossip kuhusiana na hiyo habari ya kwamba Tanzania sasa hivi kuna Rolls Royce original ambayo imenunuliwa na Rayvanny. Kwa hiyo Nairobi Gossip na wenyewe pia wameposti, wameandika kwamba Tanzanian singer Rayvanny buys new Rolls Royce. Umeona bwana mambo hayo. So Wakenya wamekuja kucomment, wameandika kwamba hii si Khaligraph alikuwa nayo mwaka 2013. Kuna mtu anasema kwamba bwana, I am amazing, congratulations to him, mimi niko already heaven. Kuna mtu anasema kwamba bwana, kuna mtu amesema bwana, hii inakuwa Tanzania gossip sasa hivi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema bwana, congratulations to him, kwa sababu bwana, hiyo gari ni 300,000. Yeah. Kuna mtu amesema hivyo kwa sababu bwana, hii pesa watu wanatoa wapi? Kuna mtu ameuliza. So hao ni Wakenya wamekuja na wenyewe pia ku comment kuhusiana na hiyo issue. So at the end of the day, ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako na wewe pia katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile bwana, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.